Adam, hatuwezi kuikwepa hiyo. Wewe pamoja na timu yako mmekuwa mkiwatengeneza wasanii kwa kiasi kikubwa, na A-list wengi wa wasanii Tanzania hapa wamepita. Scenario ilikuwaje wakati ambapo kituo chako cha kurusha matangazo kilizima baadhi ya ngoma za wasanii? Kwa mfano Diamond ilishapita hiyo scenario ya Jide. Kulikuwa na changamoto gani ninyi kama presenter wakati huo? Ndo kuna wakati kuna mtu anaweza akamtaja Adam kuliko hata kituo, kwamba yule ndo mieyusho anabana na nini, na mli overcome vipi hiyo?
Very right. Wow, it was a moment ambayo uwi. So unajua ile ni yani tuseme ile kama ni hoteli, ni hoteli yako, unaamua nani aje nani asije, sio kitu ya kitaifa kwamba ni lazima.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mkiongea lugha moja,
Lakini unajua kituo Clouds imechukuliwa kama kituo cha taifa kwa sababu ya ukubwa wake.
yeah. Hata tagline is the people station.
Yeah. Definitely.
Lakini sasa kuna mambo za discipline pale. My brother here, he knows better.
Yeah.
Unajua, Ruge ndo kamlea mshikaji wangu huyu hapa, ndo kamkuza talent and everything, ndo maana yuko so disciplined.
Oh, yeah. Yeah.
Anaelewa. Sasa kwa pale ilikuwa ni wakati mgumu sana. Ya JD ilikuwa kama ndo inaishia ishia, sikuwepo sana kivile, lakini ya la Diamond I was there.
Likaja la Diamond.
Yeah.
Ilikuwa so much pain. Unasikia kabisa ngoma kali inabidi ilie pale, lakini inabidi isilie sababu ya kutokuelewana kwa yeye na mkubwa wa kazi.
Yeah.
Na huwezi kwenda against na bosi wako kama yeye kasema bana hamna kufanya hivi, inabidi usifanye hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati fulani mgumu.
Yeah.
Na kwa kweli unajua kila kitu ni maybe God's plan ama nini, sababu hapo ndo social media nayo is coming.
Yeah. Yeah.
Ndo akapatia nguvu pale kupitia social media, yani social media ikaonekana kumbe ha, it's not about radio no more. Kuna social media that's coming huko.
Yeah.
Mtu anaweza kuona picha ya msanii au video at the right time, akailike, akacomment, huyo msanii akamjibu hapo hapo, kuliko kwenye radio mpaka usubirie kurushwa shout out sijui nani, inakuwa sio leo au sio msanii akujibu, lakini kwa social media ni hapo kwa hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo ikamboost mjomba akaenda, ikaleta somo fulani lingine kwamba okay, vitu vinawezekana, sio lazima njia hii, pia kuna njia hii na njia ile.
Yeah. Yeah. Hakika.
So na wakati sasa hivi ngoma zinapigwa kama kawa.
Life goes on.
Yes, kuna namna yoyote mlikaa chini mkazungumza au ilikuwa imeisha tu like okay, so we need to move on?
Kukaa na kuzungumza nafikiri ilifanyika, lakini watakuwa wamekaa viongozi wenyewe kudiscuss, lakini kwa mimi nilikuwa sioni yani what's popping kivile, lakini inabidi nifate kile ambacho nimeambiwa kufanya.
Yeah. Yeah.
Unajua, up to now life goes on, unajua, na ilikuwa tu si kwa yeye, ilikuwa ni kwa wasanii wake wote.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alitumia kama advantage kutafuta sympathy, huruma kwenye jamii kwamba nyimbo zangu hazipigwi, unajua, na ilikuwa ni sisi, mara ikaja kuwa ni redio zote, kutengeneza mazingira ya kufungua station yake na pia kucapture attention for social media.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, hiyo sasa Adam kwenye redio zote.
Ni njia, yeah.
Inasemekana ulikuwa mpango wa kutokea kwenye kituo chenu kuambukiza redio zingine zisifanye hivyo. Is it true?
Unaamini? Yani how? Haiwezekani. I told you, sympathy ilikuwa inatafutwa ya namna ya kuweza kuwin, which is amefanikiwa. Wabongo inabidi utie huruma kidogo, ndo akukumbatie.
Yeah.
Kama ukija ugali kwa kweli, namna ya kupika ugali, wanarudi nyuma kwamba hey, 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 style gani?
Yeah. Yeah.
Lakini mama yangu, mama yangu, unajua ile wabongo wanakuonea huruma, unaenda nao.
Yeah. Yes.
Hiyo ni strategy ambayo imetumika.
Yeah. Hakika.
Yeah.
Adam, pia nataka kufahamu katika milolongo hiyo hiyo pia, Adam ni rapper, ni rapper mnoma sana. Nakumbuka kipindi kile wakati na umeimention pia hii kitu katika ngoma yako ya Haters kuhusiana na washikaji wa Vinega. Ilikuwa ni situation ambayo najua Adam inawezekana kabisa alikuwa na uwezo wa kujibu zile diss na rap na vitu kama hivyo, lakini ulikuwa unatulia vipi kuona kwamba hebu acha tu vipite hivi vitu? Ilikuwa ina situation aina gani?
Of course wala ilikuwa mimi tu, ilikuwa na some other rappers, yani walikuwa ready na walikuwa wana njaa, yani ingekuwa noma sana.
Yeah. Yeah. Kushambulia. Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ndo kaenda kwa Ruge bana. Ruge, kwani jamaa anakupa pressure kuingia booth na kurap tu, mbona inawezekana tufanye na sisi?
Yeah.
Adam, una kichaa? Hii vita ni yako. Toka, toka, toka. Haikuhusu.
Yeah.
Na nisikusikie. Unajua Ruge huyo, yani wewe unaenda kwa energy kama utamjaza, lakini alitake it kwamba why?
Ah, yeah. Yeah.
Bro, hii sio issue yako, it's none of your business.
Yeah.
Lakini si station inatajwa, niachie ni shughuli yangu.
Yeah.
Kesho yake tunafanya show kama hivi, tunaona picha social media, ameshikana mkono na mjomba amemaliza.
Yeah. Wow. Yeah.
Yaani kama ni kweli sio vita yetu hii. Hii ni vita, yeye anajua ameichezaje na ameimalizaje.
Na kaimaliza kwa staili gani? Ai bana, heshima nyingi kwake na rest in peace.
No sana.
Ibada tuendelee kukumbusha tu kwamba Cheza Pesa iko hapo na mikonjo ni mingi sana mshikaji wangu, stori zote tamu kutoka kwa mkali Adam MCHOMVU.
Sure.
Najua una enjoy, lakini katika kuenjoy usisahau kucheza pesa bana. Mwisho wa kipindi mikonjo itatoka, na nikwambie tu kwamba shilingi 50,000 zitakwenda
Sasa hivi mshio anatoa 100,000 mzee, mwishoni mwishoni pale.
wewe, mzigo umezidi kilo, imagine
Kilo moja.
Kiutu uzima, kiutu uzima.
kiutu uzima.
Asante.
Asante.
Hapo hapo kwenye kiutu uzima hapo. Mimi nimependa title ya album Ki Utu Uzima. Lakini vile vile hata cover, mimi nimekuwa nikilia sana wasanii kuhusu cover za album, hai reflect ile cover hai reflect na jina pamoja na maudhui ya ndani.
Tukatulia tu yani.
Yani mtu katulia tu hivi anakuambia kiutu uzima na nini.
Yeah.
So ile inafikirisha namna ambavyo mavazi umevaa, umenelewa sijui. Lakini hata ngoma ukizisikiliza mle ndani zipo zinazo reflect moja kwa moja na hicho kitu ambacho wewe unakifanya.
Sure.
Tuanze kwenye neno ki utu uzima. Kiutu uzima, ile neno ki inaenda mara mbili. Kuna neno la Kiswahili na Kiingereza pale. Tofauti yake nini kwenye maneno yale mawili hapo?
Na ile key ya ile ni key ya funguo.
Yeah.
Kwa Kiingereza KEY, key ya funguo, kwamba utu uzima sasa ushakuwa big man right now, umeona bana, fungua maisha yawe better, yani ama fungia mambo ya kitoto ambayo you already done did it.
Yeah.
Shavuka.
Yeah.
Ndio maana yake ile key utu uzima.
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho kinasikika kule ndani ni kiutu uzima zaidi, nyimbo fulani ambazo si za ku forward, sijui mtoto asisikie, au ngoma ambazo huwezi kusikiliza mbele ya mjomba, haina PG, hiyo ni ngoma kulia sitting room, yani kiutu uzima family.
Yeah. Parental advisor. Yeah. Yeah. Hakika.
Yeah.
Album Adam zinakulipa kwa maana ya mkwanja, na pesa zako hasa unazipata sehemu gani?
Ase music kulipa sio kivile bado unajua, lakini inalipa ujumbe ambao uko ndani ya ngoma, watu wakisikia wakifanyia kazi, kwangu ndio inakuwa malipo.
Yeah.
Lakini kwa kusema imelipa kiasi fulani bado na dunduliza, so unajua ziko kwenye digital platforms tofauti, sijazikusanya na kujua sasa jumla kiasi ni hiki.
Yeah. Ndio. Na Adam, nataka kufahamu, unajua content zako ambazo unakuja nazo zimekuwa ni za kitofauti sana. Unajua tupo katika ulimwengu fulani ambazo kuna content fulani ndo zimezagaa, lakini Adamu akija anakuja kwa staili yake sana. Nimekusikiliza kwenye Dereva, kuna David Kabati, nimekusikiliza kuna ile remix ya Nas ile I Know I Can na vitu kama hivyo. Hata humu ndani pia ukisikiliza mikwaju ambayo imepigwa humu ndani unapata inspiration, vitu kama hivyo, haters na vitu kama hivyo. Kwa nini zimekuwa content za aina hii, Adam?
That's hip hop, unajua hip hop si music, hip hop ni lifestyle.
Yeah. Yeah.
Kwa kile ambacho unakiimba kwenye ngoma, jamii ikisikiliza inatakiwa i-react positive kutokana na kile ambacho wamesikia kule ndani. So I'm trying my level best kuwa positive ili jamii iwe imenyooka, ikae kwenye line straight up.
Yeah.
Yes.
Kwa mawazo yangu lakini bwana Adam, kuna kitu kinaitwa Adam's Apple.
Ndio.
Ukikiangalia hiki kitu kilivyokaa kinavyo sound, unaona kabisa inapendeza, limekaa kwenye earphone fulani la Kinyamwezi, Adam's Apple na vitu kama hivyo.
Yeah.
Aga naonaga picha hiyo kwa mawazo yangu. Plani ziko vipi Adam na Adam's Apple?
Of course Adam's Apple ni creative agency, ni kampuni, na hii hapa umeona hii inaitwa Adam's Apple ya kila mwanaume hii.
Yeah. Kaba.
Sasa ukichukulia kazi yangu mimi ni kupresent na vocal natokea hapa, ndo kama nikaiunganishia hapo hapo Adam's Apple ikawa kampuni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hizo merchandise kama headphones nini nini nini, of course inawezekana zikafanyika kutokana na logo ile ni kali kwa jinsi ambavyo imekaa.
Yeah. Yeah. Sana. Yeah. Unyama sana.
So
Mr. Producer.
Naam.
Bwana vipi mkali?
Ah, fresh kabisa.
bana, huyu si tu producer, huyu ni
Nicholas Killer.
Ndio.
exclusive producer.
Asante.
Kwa energy ya mjomba ndio imewezekana kiutu uzima ikafanyika.
Ndio.
Wewe umeingiaje kwenye show za watu wazima wakati wewe sio mtu mzima?
Hapo.
Ilikuwa kuwaje na ulimaster vipi na mtu mzima? Unajua watu wazima wana tabia zao fulani hivi ambazo sisi wana sisi hazituhusu sana.
Sana.
Umeelewa sijui.
Ndio.
Ilikuwaje studio na Adam na mkatengeneza hizo ngoma?
So Adam alikuja studio mara kwanza kwa sababu studio ilikuwa pale pale maeneo na mazingira yake ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda nikamwambia kwamba sasa hivi nimefungua ofisi hapa studio, akasema nitakuja kutembelea. Kwa hiyo alivyokuja pale studio alikuja na idea yake, akafanya verse moja. Alifanya verse nyimbo inaitwa Nami na Moyo. Kwa alivyofanya ile nani verse, Akaniambia nataka uniweke nini? Chorus. Kwa alivyoondoka mimi nikatia chorus. Nilivyotia chorus alivyorudi akapenda.
Yeah.
Alivyopenda akawa ananiambia sasa unabidi sasa huo unaniandalia chorus, mimi nikija napita tu.
Namaliza.
Yaani mimi nisitaki nifanye kazi kubwa, nikifika nipite tu.
Yeah. Yeah.
Katika kitu ambacho alinishangaza kuna wimbo unaitwa Sanjo.
Sanjo, my favorite.
Hai bwana, hiyo my favorite mzee.
Acha noma.
Sanjo anakula gambe sana.
Mimi kipindi nilivyoandaa chorus ya Sanjo, nilijua Adam naye akija atamshambulia Sanjo.
Yeah. Yeah.
Amshambulie Sanjo tumseme wote, lakini alivyokuja Adam yeye ndo akawa Sanjo. Kwa hiyo nikasema da, huyu jamaa anafikiriaje?
Imagine.
Mpaka nikakaa na producer Spain kabisa, huyu jamaa mbona anafikiria nje ya box kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najua yeye ndo atakuja naye kunisaidia bana, tumseme Sanjo bana, unalewa vipi Sanjo? Lakini kaja yeye ndo kawa Sanjo.
Hakika.
Oh yeah.
Ndio.
Katika kufanya production ya hii mikwaju ambayo tumesikia humu ndani, kwanza tukupe heshima yako mzee wangu. Hii sound inayosikika humu ndani si mchezo, utulivu na kila kitu kuanzia content na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Nilikuwa nataka kufahamu kwamba wakati unamtengenezea pia chorus na vitu kama hivyo, ulikuwa unazingatia kitu gani kwamba nisitoke nje ya hiki ili tuendelee kupata content ya aina moja?
Cha kwanza mimi nilikuwa nafikiria ukubwa wa Adam MCHOMVU, kwa sababu nilikuwa najua Adam ni mtu ambaye wasanii wote ambao ni masuperstar sasa hivi wote wamepita kwenye mikono yake.
Yeah. Sana.
Yaani huo ndio ukweli, huwezi kukikimbia hicho hata kama unamiliki nini, unaona.
Iko wazi.
Kwa hiyo mimi nitengeneza ile album, nitaka iwe na nyimbo 9. Na jina la album mimi nitaka iwe ni Extra Large. Lakini baadaye akanikatalia, akaniambia haiwezi kuwa Extra Large, tutarudi kule kule.
Yeah.
Umenielewa? Akaniambia albamu itwe Kiutuzima.
Yeah.
Ananitumia message usiku.
Yes.
Kwa hivyo nitumia albamu itwe Kiutuzima, akaniambia natuongeze wimbo mmoja wa nanili wa bonus track, ndio tukatengeneza Kiutuzima ya 10.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi nafikiria cha kwanza nilikuwa nafikiria sound kwamba Adam anatakiwa akae kwenye sound ambayo ipo katikati.
Yeah. Yes.
Iwe ni hip hop lakini isiwe hip hop.
Yeah. Yeah.
Uwe ni mziki ambao ni bongo flavor. Tunatoa wapi bongo flavor? Nikajua sisi tuna mziki wetu ambao waliimba wazee wetu zamani, ambao kuna watu wanautumiaga kwa sababu wazee wetu walikuwa hawana sehemu pa kurekodi, wakwenda kurekodi Nairobi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukichukua kile kitu tukakifanya tunapata kitu kizuri.
Yeah.
Ndio maana tukaamua tutengeneze rumba. Kwa hiyo nikaona Adam kwenye rumba anafaa kutokana na show pia anayoifanya ni sound ambayo itafanya ipigwe katika vipindi vyote na wakati wote.
Yeah. Yeah. Definitely. Kwa hiyo hii bwana, ndugu zetu wa TMA pale, wakati Adam sasa ndo anaipeleka sasa.
Oh yeah.
Wewe ndo ndugu wangu wa TMA, tunaiweka wapi? Kwenye rumba, hip hop.
Hii sasa hii haina haja ya kufikiri wanapeleka wapi, sababu hii ni album bora ya 2025.
Eh. Eh. Definitely.
Ndio.
Definitely.
Tuf ili hapa.
Dude hilo hapo hilo.
Noma sana. Adam, nimependa wakati unaingia hapa Mnyamwezi na shoot na nini, zinaitwa branding hizo ambazo kwa kiasi kikubwa wasanii wengi wa hip hop wanazikosa.
Yeah man.
Sizioni zikifanyika sana. Recently Nikki Mbishi alikuwa ameshare video yake yupo kwenye mpira fulani hivi wa Maybach ule, ambapo kuna watu wanasema ni ndinga ya bwana Chief Goodlove, kitu ambacho haijawekwa wazi moja kwa moja, lakini inakuwaje unaitwa machawa na nini hivi? Kuna ubaya gani wa wasanii wa hip hop kujitengenezea branding zao kama ambavyo tunaona wenzetu wa mbele wanafanya?
Branding zao.
Yeah.
Sio za watu.
Zao.
Okay. Of course. Ana branding zake nyingi nafikiri.
Yeah.
Nicki by the way ana Malcolm X1, sijui Baba Malcolm ana nini nini.
Malcolm X1, yeah. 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 Catalog, yeah.
Anazo za nguo anazo, lakini hawezi kumiliki Maybach bado.
Yeah.
Game ya hip hop hailipi kiivo, lakini you have to fake it until you make it. Kama pale either alikuwa anafanya video ama hata alikuwa anapiga picha, sio kila aliyopiga picha pale ni kwao ama ile ni yake. Hiyo ndo kujitengeneza mazingira ya kujibrand na vitu kama hivyo.
Yeah, definitely.
Okay.
Ibana Adam, kuna huyu rapa ambaye nimekusikia mara nyingi sana ukimtaja huyo mtu na nimeshamsikia pia kwenye mitikasi kipindi kile habari kwa vina, Mkali Motra the Future. Hivi unamzungumziaje Motra kaka?
Future is now man. Naona bado anajiita Motra the future. Future is right now. Nilitegemea sasa hivi ndo awe sasa nani anamwambia nini kwenye hii game yani, lakini sijui imekuwaje, unajua.
Yeah, yeah. Yeah, upendezi na speed yake?
Labda ni ile future bado anategemea there is a future to come.
Kuna kesho.
Yeah, yeah.
Yani tumwambie future ni right now my brother, shine, make it happen.
Yes. Yeah.
Of course ni mtu noma, ana uwezo sana wa rapping.
Hakika.
Okay, ukimtoa Motra mwenye ama akiwepo ndani, natamani kusikia list yako ya wasanii hata watatu tu bora wa hip hop wa kipindi hiki cha sasa hivi hapa kwenye era hii ya sasa hivi.
Yeah.
Na ni nani ambao unampa sikio sana ukiwa unamsikiliza labda kwenye gari, maskani na nini?
Hapo washikaji wajitahidi. Shout out to Toxic Fuvu.
Yeah.
Unajua sasa unapokuwa presenter, hata nyinyi hapo, yani eti useme bana mi my favorite ni Mimi Mars.
Yeah. Yeah.
Unajua Fina hawezi kujisikia poa, eh?
Kuna nongwa.
Ndio, ndio.
Nandy atakununia, eh?
Ndio.
Zuchu apokee simu yako kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwaga sio poa sana kusema mimi namsikiliza huyu, huyu atajisikia vibaya.
Mm.
Kwa hiyo in general tu nawasikiliza.
Na wanatisha wote.
Umetoka mwishoni kabisa.
Hawatishi wote.
Hawatishi wote, wametofautiana.
Wako wanaotisha.
Adam, nilikuwa napiga story siku moja na Jaiva. Jaiva aliniambia unajua ili jina ili unaolisikia nyuma yake Adamu MCHOMVU kahusika huko. Nikatamani kujua kwa namna gani.
Unajua mimi mwenyewe nikaja kugundua kwanza kazi ya kwanza ya Adam alivyoumbwa na Mungu ilikuwa ni kuumba majina.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anaona si mbuzi, anaona mnyama fulani kimkia kifupi, we mbuzi.
Yeah. Yeah.
Ng'ombe sema mo, wewe utakuwa ng'ombe.
Yeah.
Huyu twiga, hii meza, hii nini nini, ndo kazi ya Adam.
Yeah.
Watu wengi sana nimebless majina na yakawa, unajua kina Country Boy, yule Diva Loveness Love.
Yeah. Hakika. Yeah. Mm. Oh.
Nani hizo business, unajua yani nikikuname it kikando hiyo hapo ndo sababu labda I'm blessed for that.
Wow. Yeah. Yeah. Yeah.
Uliza swali kuhusiana na Jaiva.
Jaiva. Yeah.
Jaiva alikuja na ngoma yake inaitwa Jaiva.
Oh.
Ile ilikuwa ni jina ya ngoma.
Yeah.
Yeye akawa anaitwa jina ya bunduki, unajua ile sijui M69 5GB .com o'clock.
Yeah.
I'm like, yo bro, acha bana, acha bana. Acha kutusumbua kiasi hicho. Kwa nini isiwe Jaiva? That's it. Yani ina sound jina fulani na hiyo ngoma ina vibe ya hiyo.
Yeah. Yeah.
So from now on kaambia we kubali kataa siku introduce hiyo aka 60 kuka chef no. Bana, mabibi na mabwana, tuko na track mpya hapa. Jamaa anaitwa Jaiva na ngoma inaitwa Jaiva nini.
Jaiva. Yeah.
From there akawa Jaiva ndo yule pale.
Okay, hakuna noma. Tuitambulishe album kwa Watanzania wanaipataje sasa hivi na nini?
Shout out to my brother Logic, Good Engineering.
Yeah.
The album is out.
Heshima kwako. Yeah.
Oh yeah.
June 18th ndo album ilitoka kwenye digital platform zote.
Si ndio? Yeah.
Of course nimefanya na ambao wana supply wanaitwa Ziki.
Oh.
Yani ngoma hata ukishaza unakuta. Kwa hiyo watu waendelee kusubscribe, wasikilize ngoma, watoe mawazo, waseme ngoma gani ndo favorite na vitu kama vile, twenzetu mbele, au sio?
Kitu. Hakika.
Yo.
Yeah man.
Ibere ni heshima kubwa sana na imekuwa ni heshima nyingi sana, imekuwa yeah.
Lakini pia tunawakaribisha sana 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 our studio
Yeah.
Sound Empire.
Sound Empire.
Location
My
Oh yeah.
Sasa hivi ipo Kinondoni pale maeneo ya nani American Chips pale.
brother Logic is here.
American Chips pale, eh?
Yeah.
Kubwa. Kubwa.
Umeama.
Nimehama. Pale sipo pale.
Na usemi. Bana, breaking news nini?
Yeah.
Studio imeama lakini production iko vile vile.
Iko vile vile ndio.
Hakika. Ibene heshima nyingi sana kwa mkali Adam MCHOMVU, imekuwa ni nzuri sana.
Au sio?
Heshima kwako pia ambayo umetusikiliza kuanzia mida fulani ya saa 8 mpaka sasa hivi saa 10. Ibene sini kama hatuna la ziada hivi, lakini kuambia kwamba endelea kusikiliza album kali kabisa inaitwa Kiutu Uzima. Inapatikana sehemu zozote, maduka yote ya kuuza na kusambaza mziki. Ngoma kali sana, kuna Sanjo pale na Moyo, Nyashi kama wao, Haters, endelea, Blessing, Furaha na Africa. Mikwaju fulani hivi. Kama unataka zile ngoma ambazo umekaa sebleni na familia yako, mna enjoy.